Bwana, tuko njiani kuelekea Mpanda, lakini tayari kama ambavyo kibao kinaonesha, karibu mkoa wa Katavi. Shughuli ni moja, jambo ni moja, kueneza shughuli zote za Simba ambazo zinapatikana katika Tanzania nzima. Na hivi tuko njiani tunaelekea katika mkoa wa Katavi, lakini eneo ambalo tunakwenda ni Mpanda. Mimi sitakuwa mzungumzaji wa vitu vingi, lakini pia tuko na mwenye Simba yake semaji la CAF Ahmed Ali, yeye atatueleza Mpanda tunaenda kufanya nini na hapa mkoa huu wa Katavi tumekuja kufanya nini. Semaji, mambo vipi?
Bana Mukide, karibu mkoa wa Katavi.
Kibao umekiona?
Yaani hapa tuko mpakani, mpaka wa Katavi na Tabora. Niko sawa sawa.
Sawa.
Ramani naijua, ramani naijua.
Na umetembea
Nimeshiriki kuichora ramani ya Tanzania. Kwa hiyo hapa Katavi na Tabora inatenganishwa na daraja la Koga.
Koga, umeiva kaka.
Baba. Kwa tayari tumeshaiacha Tabora.
Ndio.
Jana tulikuwa Tabora kupeleka ubaya ubwela. Leo tunaelekea Katavi, makao makuu ya mkoa wa Katavi ambao ni Mpanda. Mpanda tunakwenda kwenye ufunguzi wa tawi la Simba mkoa wa Katavi, tawi la Simba Mpanda. Linakuwa ni tawi la kwanza kwa mkoa huu wa Katavi kuzinduliwa rasmi na Simba Sports Club. Na malengo yetu yanabaki kuwa yale yale, kuitanua Simba Sports Club, kuifikisha Simba kwa wenye Simba yao na kuifanya kila mtu aimiliki Simba yake. Kwa hiyo watu wa Mpanda wamekidhi vigezo, wamechukua kadi zao benki na wamekuwa ni mashabiki rasmi wa Simba Sports ambao wanaingia kwenye mifumo rasmi ama database ya Simba Sports na wanaanza sasa kuitumikia na kuichangia klabu yao.
Viongozi wa hilo eneo ambao tunakwenda tayari wana baraka ya hili ambayo tunakwenda kulifanya, lakini pia viongozi wa makao makuu tayari wana baraka ya hili ambayo tunakwenda kulifanya.
Safari hii tumeambatana na mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba Hamis Kisiwa ambaye ndio mgeni rasmi kwenye uzinduzi huo. Kwa hiyo jambo hili linatambulika vema na mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa sababu michakato huwa inaanzia chini. Wanaanza wenyewe kujikusanya mashabiki, wakitoka hapo wanasogea ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na hatimaye ngazi ya taifa. Ikifika ngazi ya taifa kwa mzee Kisiwa, mzee Kisiwa anapeleka kwa mwenyekiti, bwana, hawa watu wamekidhi vigezo, tunaomba baraka zako kwenda kuwafungulia tawi lao. Mwenyekiti anapiga tiki, tunakwenda tunafungua tawi lao. Kwa hiyo watu wa Mpanda wamekidhi vigezo. Lakini nichukue nafasi hii kuzungumza na watu wa mikoani. Bana, mbona kama mamba yule?
Hamna mamba bwana.
Ana mamba eh?
Hamna mamba.
Ana maji anacheza cheza pale.
Mamba kaka, mamba patikane hapa kweli kaka.
Ah, maji hayo.
Tutauliza wenyeji kama hili umesema ni mto wa Koga eh?
Si mto, si bwawa, si bwawa.
Au bwawa hili? Bwawa.
Mto, mto Koga.
Mto wa Koga eh? Kushangaa mamba wapo.
Ah, taanza na wewe, umenona.
Wenzetu Simba wanawezekana wanapatikana hapa kaka.
Simba Sports eh?
Tuendelee.
Taliwa baba.
Utaanza na wewe kwanza kiongozi, wewe si mkubwa.
Sasa hasa hii mikoa ya mbali kidogo, kumekuwa na uhitaji sana wa kufungua matawi, lakini wengi hawajui waanze wapi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa elimu kidogo namna gani mnaweza mkafanikisha kufungua tawi lenu. Cha kwanza mnachopaswa kufanya, mnatakiwa kwanza kujikusanya wanasimba. Mkishajikusanya mkafikia idadi ya watu kuanzia 60 kwenda mbele, kinachofuata ni kwenda bank, either CRDB ama NMB. Mnakwenda pale mnawaambia watu wa benki kwamba sisi ni mashabiki wa Simba, tunahitaji kadi za mashabiki wa Simba Sports Club. Wanaanza kuwaandikisha. Wakati wanawaandikisha, mnafanya mawasiliano, kama ni wilaya, kama kuna uongozi wa Simba wilaya, mnafanya nao mawasiliano, ama uongozi wa Simba mkoa mnafanya nao mawasiliano. Kama mkoani kwenu hakuna kabisa hizo movement, mnafanya mawasiliano moja kwa moja na makao makuu. Unaweza ukafanya mawasiliano na mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, unaweza kufanya mawasiliano na mkurugenzi wa wanachama na mashabiki Hamis Kisiwa. Umekwama sana, unaweza kufanya mawasiliano na mimi tukakusaidia ama tukawasaidia namna ya kufungua tawi lenu. Kwa baada ya kufanya mawasiliano, utatueleza mchakato wenu umefikia wapi. Baada hapo na sisi tunaingilia kati sasa kuwapa mwongozo mfanye kitu gani, na kikubwa ni kujenga kizimba. Kizimba manake ni lile shina lile muhimu lile ambao inawekwa nembo ya Simba, jina la tawi, mkiweka na ubaya ubwela sio mbaya, ni muhimu mno, ni muhimu mno. Ukitoka hapo mnakuwa na ofisi. Ni muhimu kuwa na ofisi kwa ajili ya wanasimba kukutana na kujadili mambo yenu ya kila siku. Baada hapo sasa tutatuma mtu kuja kufanya ukaguzi. Baada yeye kufanya ukaguzi na kutoa ripoti ya kwamba bana hawa watu wamekidhi vigezo, mnapanga sherehe yenu, mnaalika mtu mnayemtaka nyinyi, anakuja kufanya uzinduzi. Lakini mtu ambaye anapaswa kuja kufanya uzinduzi ni mkurugenzi wa wanachama na mashabiki ambaye ni Hamis Kisiwa. Yeye ndo anafuatilia protokali zote. Baada hapo Simba Sports tunakuja tufanye uzinduzi. Na niseme tu hatuna ubaguzi. Popote lilipo tawi la Simba sisi tunafika, haijalishi ni mbali kiasi gani, ili mradi yuko mwana Simba ama wapo wana Simba, tunafika, tunafanya uzinduzi kwa maslahi ya Simba yetu. Tunachotaka sisi ni kila eneo liwe na wanasimba halali na wanasimba rasmi kwa ajili ya Simba yao.
Uzinduzi wa tawi ambao tunaenda kuufanya Mpanda, kila kitu kipo tayari.
Kila kitu kiko tayari na kuna mapokezi na sherehe kubwa sana imene. Ni jambo la kimkoa kimsingi. Yes, yani Mpanda nzima inakwenda kuzizima hilo. Watu wataenjoy pakubwa kaka, wewe twende huko.
Katavi ni maarufu kwa nini, mchele au nini?
Katavi ni katika ile mikoa ambayo inalisha Tanzania. Kuna Katavi, kuna Rukwa ndo Sumbawanga, kuna Rukwa, Mbeya, ni ile mikoa ambayo mazao mengi yanapatikana Katavi huko.
Sasa kaka, tunaenda huko tupo wawili.
Kama tukipata zawadi
Utaratibu wetu unaujua kaka.
mchele tugawane, maharage tugawane, kunde tugawane,
Tugawane. Unajua kaka, umeelewa? Unaelewa sasa kaka.
nitakupa.
Hata kama kitazidi wewe bosi, lakini tugawane.
Nitakupa kidogo.
Ushahidi huu kaka.
Nitakupa baba.
Utanipa kaka eh?
Ila tukipewa kuku sikupi. Sababu ushaiba kuku wangu wewe.
Nimeiba, nimechukua, nimeibaje kaka? Bwana huyo ni semaji la CAF Ahmed Ally, yeye akitueleza shughuli nzima ambayo tunaenda kuifanya huku Mpanda, akieleza kiupana kabisa. Na kama ambavyo nimetoka kuzungumza, sisi ambacho tunakwenda kukifanya ni kueneza neno la Simba na shughuli zote za Simba. Mimi ni Tobias Sebastian, acha tukashuhudia nini ambacho kitatokea huku Mpanda.